Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hujambo mtazamaji wa MCL Digital, tunakutana kwa siku nyingine tena hapa. Ni Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2018. Kama ilivyo ada, tunakutana hapa kwa ajili ya uchambuzi wa dondoo ambazo zinakuwa zimechukua nafasi kubwa katika magazeti haya matatu ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Kama ilivyo ada, sasa tunaanza na uchambuzi wa habari ambazo zimepewa nafasi kubwa katika gazeti la Mwananchi. Moja kubwa ni ile ambayo inatokea mkoani Dodoma. Tunaambiwa kwamba kuna mambo 9 ambayo yametikisa bunge. Sasa ni mambo gani na yametikisa kwa namna gani? Gazeti la Mwananchi inakupa nafasi ya kuweza kujua undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine ni ya kusikitisha, marehemu kutunukiwa udaktari. Kumbuka kuna mahafali ambayo yameendelea katika mikoa mbalimbali nchini. Sasa habari hii ni ya masimulizi na inasikitisha kidogo kwa marehemu kutunukiwa udaktari. Habari nyingine ni ile ambayo inatokea mikoa kusini katika mwendelezo wa sakata la korosho. Tunaambiwa kwamba wakulima wafurahia bei malipo ya korosho. Sasa wamefurahia kwa kiwango gani na ni bei za aina gani hizo ambazo wamezifurahia? Gazeti la Mwananchi inakupa nafasi ya kuweza kujua undani zaidi wa habari hiyo. Lakini pia katika upande wa swala hilo hilo la korosho pia tunaambiwa kwamba vyama vya ushirika viko taabani. Ni kwa namna gani? Gazeti la Mwananchi pia linakupa nafasi ya kuweza kujua undani zaidi wa habari hiyo. Lakini kwa upande sasa wa gazeti la Thecitizen, kwa siku ya leo kama ilivyo ada, gazeti la Thecitizen linakupa nafasi ya kuweza kujua undani zaidi wa habari ambayo inahusiana na utafiti ambao unaonyesha matumizi ya interneti katika huduma za kibenki kuwa na unafuu zaidi. Sasa ni kwa namna gani? Gazeti la Thecitizen linakupa nafasi ya kuweza kujua undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine ni ile ambayo inahusu serikali ya Finland kueleza wazi kwamba haitaweza kukata misaada yake nchini Tanzania. Ni kwa nini na kwa sababu gani? Gazeti la Thecitizen linakupa nafasi ya kuweza kujua undani wa habari hiyo. Habari nyingine ambayo imeandaliwa pia na gazeti la Thecitizen katika kurasa za mbele ni ile ambayo inahusiana na mpango unaoandaliwa na Benki Kuu ya Dunia utakaosaidia watoto wa kike kuweza kuendelea na masomo baada ya kupata ujauzito. Ni mkakati gani huu? Gazeti la Thecitizen linakupa nafasi ya kuweza kujua undani zaidi wa habari hiyo. Tukiachana na habari hizo zilizoandaliwa katika upande wa gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo, tunahamia sasa katika upande wa gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo linakupa nafasi ya kuweza kujua undani zaidi wa mechi kati ya Taifa Stars pamoja na Lesotho ambayo itachezwa leo hii, Taifa Stars yakiwa ugenini. Kwa hiyo gazeti la Mwanaspoti limejaribu kuangalia uchambuzi zaidi, kiuchambuzi zaidi uwezo wa kikosi cha Taifa Stars pamoja na mshindani wake. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limejaribu kuangalia namna kikosi cha Taifa Stars kitakavyoweza kufanikisha kuweza kupata ushindi katika mechi ile. Lakini pia kwa upande wa habari nyingine ya michezo ni ile ambayo inahusiana na masimulizi ya safari nzima ya kikosi cha Taifa Stars kutoka hapa Tanzania kuelekea Lesotho. Ukiachana na habari hiyo, habari nyingine kubwa ni ile ambayo inahusiana na usajili wa ligi kuu Tanzania bara. Pia unaweza ukapata undani wa habari hiyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine pia ambayo imechukua nafasi ni ile ambayo inahusiana na uchaguzi wa klabu ya Young Africa. Mpaka hapo tunafikia mwisho wa dondoo ambazo zimechukua nafasi katika magazeti haya matatu. Nikupe nafasi ya kuweza kupata nakala yako kwa siku ya leo. Nikutakia utazamaji wa vipindi vingine pia ambavyo vinaendelea kutoka hapa MCL Digital. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Pia usubscribe katika akaunti yetu ya YouTube.